Vizuri, hoja ya msingi ambayo Simba wameiraise na inawezekana hii ikawa inawachanganya watu wengi labda wasiokuwa na uelewa ni kwamba kwenye sports hususan kwenye mpira wa miguu ukiomba uraia inabidi wewe mgeni tunufaike na wewe kwa sababu wewe si mzawa, kama tunavyonufaika na Feisal Salum Feitoto Abdallah, kama tunavyonufaika na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kama tunavyonufaika na Yusuf Kagoma. Ukiomba uraia, si vizuri, Na ukiwa una kipaji cha mchezo fulani, basi tunufaike na wewe.
Nakuelewa. Na hilo alionekani kunufaika naye.
Sasa si afadhali alionekane leo? Ukimsikiliza mwenyekiti wa ile kamati ya hadhi na sheria za wachezaji anasema ya kwamba Mohamed Damaro Camara alipewa uraia kwa sababu ya kuwa eligible kuichezea ligi ila Ila hajaomba kwa sababu ya timu ya taifa.
Na sio kuitumikia timu ya taifa. Ya taifa. Kumbe inawezekana bana, mtu ataweza kuomba na haitumikie ligi tu.
Umeona balaa linapoanzia sasa hapo. Sasa kama Mohamed Damaro Camara ameomba tu atumike kwenye ligi, lakini sisi kama taifa hatuna faida naye, yani hatuwezi kumtumia kulingana na kipaji chake. Hoja ya msingi ambayo wameiraise Simba, huyu mtu alipewa uraia wa nini?
Kama hatunufaika naye
Kama taifa, kama hatunufaiki naye kama taifa, alipewa uraia wa nini?
Ndio hapo
Sasa ndio unakuja sasa kugundua kwamba kulikuwa kuna ujanja ujanja na mambo mengi ambayo yalifanyika tangia mwanzo, kwamba watu, kwa sababu nakumbuka kipindi kile Singida walikuwa na wachezaji karibia 17 wa kigeni, si vizuri? Pengine mimi nafikiria pengine kwa sababu walikuwa tayari wachezaji ni wengi wa kigeni na mwisho wa idadi ya wachezaji kwenye ligi yetu ni 12, si vizuri?
Nakuelewa vizuri baba.
Inawezekana wakaamua kutumia hiyo loophole, si vizuri?
Ili wa convert watu.
Ili wa convert ili wale watoke kule kuwa raia wa kigeni Si vizuri, eh?
ambao wanatumikia tu.
Ehe, kuwa raia wa kigeni na kwa sababu wana mahitaji nao, ili kuja kuwa raia sasa wa Kitanzania wawe eligible kuichezea ligi. Sasa unarudi kwenye msingi wa ile kanuni ya 62(1) kuwalinda wazawa.
Wazawa.